Sababu upendo hauwezi ukajivuna. Upendo hauwezi kushangilia. Ule jamaa alikuwa analinga ndio kabisa, sasa ameanguka. Ule jamaa alikuwa na, sasa ndiye amepatikana leo. Upendo wa Mungu haujui haya. Na kwako wewe kufaulu katika kila jambo. Na unajua hata watu wengi hawabarikiwi ndani ya makanisa kwa sababu wanaenda wanampatia Mungu fungu la kumi, napatia Mungu fungu la kumi ndiye anibariki. Na from that notion watu they miss the target. Kwa sababu tunampa Mungu fungu la kumi kwa sababu tuepuke kuitwa majangili. Mmeniibia. Yaani kama hatujapatia Mungu fungu la kumi, Biblia inasema we become robbers. So kuna mtu, watu wengine wanafundishana vibaya, namtolea Mungu fungu la kumi ndiye anibariki, ndiye aniinue. Ukienda mbele ya Mungu na hiyo notion kwamba unatoa fungu la kumi ndiye Mungu akufanyie, hiyo mambo inaharibika na hakuna siku Mungu atakubariki. Tusipotoa hiyo kasumba kwamba tunampa Mungu fungu la kumi ama tunamtolea Mungu ili atubariki, ni sawa sawa. Sasa kama unataka hii sasa nipe nikupe. Yaani naambia Mungu nipe nikupe. Yaani fungu la kumi basi na wewe weka baraka zangu hapa. Sasa hivyo ndipo watu wengi huwa wanamiss target. Lakini kwa somo hili tunafanya kila kitu kwa sababu it is a command. Na ukikaa katika namna hiyo, hata wewe mwenyewe ukiwa shuleni, unaenda shule ufanye bidii ili upite. Si kwamba uende ukae namna hii alafu kutakuwa mambo inaenda nywee. Unajua ni kwa nini uko shuleni na unajua unafanya nini shuleni. Basi ukishajua namna hiyo tunasaidika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo hilo ni somo nzuri, kwamba upendo wa Mungu, hakuna siku utatafuta mabaya. Hakuna siku ambaye Mungu atakwambia ombea adui yako, sema huyu mtu ameroga watoto wangu, sasa wewe Mungu umechanganyikiwa. Mungu anakuambia mpende adui wako. Huyu amevunja nyumba yangu. Mungu wewe ni kama umepotea njia. Yaani unakuta kwamba mambo ni mabaya. Yaani tunasema chloroquine ama hii dawa ya malaria tunaimezanga ikiwa chungu, tukiamini malaria itaondoka. Mtoto anakamata kama pua, anameza. Ni chungu lakini anameza. Na siku wakati mama, hai na mimi nimepona. Umepona kupitia wapi? Kwa dawa ilikuwa chungu. Sasa Mungu ni kwamba tuzingatie somo hilo na uelewe chochote kile Mungu anachohitaji katika ulimwengu huu, si mambo mengi. Ukipatikana katika hiyo upendo wa Mungu na upatikane katika qualities za upendo na upatikane katika mambo hayo yote, basi manabii wa porini wanakuondokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo ndio Yesu alileta. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamnyanyua mwanake. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Weka mikono yako juu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua. Jinsi ilivyokupendeza na siku ya leo ukapanga, hata kabla ulimwengu haujatua misingi, tunalisikiza neno hilo. Bwana wangu na Mungu wangu, neno hilo limekuja kwetu na ninaomba likaingie na uzito. Neno lako limesema wakati Paulo alipokuwa mtoto mdogo aliongea kama mtoto, alifanya mambo ya kitoto, lakini wakati utu uzima ulipoanza kuzalika, yeye binafsi akawacha mambo ya utoto na akaanza kutenda kama mtu mzima. Mungu wangu na Bwana wangu, neno hilo la upendo linahitaji msaada wako, tukapate kupenda hata wale wasiopendeka na tukapate kutenda yale ambaye kwa kweli tuna sababu ya kutotenda. Mungu wangu na Bwana wangu, naomba ukalivalilie neno lako mchana wa leo ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Neno hilo likaingia ndani ya mioyo yetu na tukapate kulitenda neno hili jinsi mapenzi yako inavyokusudia. Ninakutukuza na kuinua kwa sababu ya kila sikio ambalo neno hilo limeingia. Ninakutukuza kwa kila jicho ambalo limefunguka na kuweza kusoma maandiko hayo jinsi yalivyotiririka. Mungu wangu na Bwana wangu, ninaomba Maandiko hayo yote ukayapigilie ndani ya mioyo yetu na yakasimame ndani ya mioyo yetu, kiwango cha kwamba tunapojikuta katika mabaya hatutaweza kuwa tunalalamika, bali ni neno moja tu inatupasa tuombe. Haijalishi whatever the negative we might find ourselves in. Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa ufupi wa neno lako. Tunapotikana janga liwalo lolote, Mungu wangu na Bwana wangu, tukaombe. Ninakutukuza na hata nakuinua kwa ajili ya kila jambo tunalolifanya na kila jambo tunalolitenda. Endapo kuna ugumu wao wowote, Mungu wangu na Bwana wangu, jibu ni kwamba kila mmoja akapate kuomba. Yeyusha mioyo yetu, uisha mioyo yetu, tukapate kujua kwamba majibu tunayo tena kwa vinywa vyetu. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa mapenzi, asante kwa upendo wako mkuu. Ninakutukuza na hata nakuinua, maana malengo ulio nao na makusudio ulio nao ni kwamba kila mmoja akaimarike ndani ya upendo wako, akatembee ndani ya upendo wako. Bwana wangu na Mungu wangu, ninakuinua, ninakuhimidi, mpe kila mmoja kukuinamia na kujua ni wewe tu unayeweza zungumza na mioyo yetu, na aswa undani wetu ukabadilika na utu wa ndani wetu ukabadilika, na tukapata kuyajua malengo na makusudi yako jinsi yalivyo. Ninakuhimidi na hata na kuinua. Ni kwa Yesu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen.